Sasa pale kilikuwa kinaongozwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mwaimu, jina la kwanza nimelisahau, pale Magomeni.
Yeah.
Walikuwa paka kuna kakibanda wamekajenga kabisa maalum kwa ajili ya wana maombi. Yaani kuna huduma kubwa sana ya maombi pale Magomeni.
Sawa.
Sijajua kama mpaka sasa hivi bado, kwa sababu najua ninavyosikia yule mtumishi wa Mungu sasa hivi amekuwa mchungaji.
Sawa.
Sasa sijajua baada ya yeye nani aliendelea.
Yeah.
Kwa hiyo yani ilikuwa yani pale yani maombi masaa 24 yako pale. Kama kutakuwa kuna semina hivyo, kwa naenda tunashirikiana nao, kwa kuna mwinjilisti ambaye sasa hivi naye ni mchungaji, nani baba Ten, nani baba Mtweve.
Ah. Mm.
Alafu pia father wa pale ambaye ndio alikuwa nani ndio paroko wa pale Father Tendwa, ambaye sasa hivi ni nani amepata neema baraka ya kuwa baba askofu, anatumika Kongo, ndio alikuwa mchungaji kiongozi wa lile kanisa.
Mm. Sawa.
Wote walikuwa wanapenda maombi, mnakutana nao jioni, mnashiriki vizuri, wanakupa moyo, wanakujenga.
Mm.
Yule baba kuna muda alikuwa anatenga kwa mtu ambaye anatamani kuongea naye katika masuala ya, ukiacha mambo ya maombi, yani unatamani labda kwamba Mungu akufanyie nini, unataka nini. Mimi nilikuwa nikienda, nilikuwa nasema natamani sana ifikie mahala na mimi licha kukomboa familia yangu, lakini na mimi pia ninatamani nifike mahala nimtumikie huyu Mungu, nitangaze neno la Mungu, kwa sababu mengi nimepitia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ninatamani na mimi nihubiri, niwatoe wale ambao wako gizani kama nilipokuwa mimi, waje wapi?
Mm. Mm.
Nuruni. Tukawa tunaendelea hivyo, akawa ananipa moyo ambaye endelea taratibu, hudhuria mafundisho, fanya nini, muombe Mungu, Mungu mwaminifu kupitia Roho Mtakatifu atakupa hayo unayohitaji na utayafanya.
Amen. Amen.
Kikubwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuendelea kusimama kama Mungu anavyotaka.
Sawa.
Nakumbuka kuna siku niko kwenye ibada hiyo ya jioni, kwenye maombi, tuko tunaendelea na mafundisho kama kawaida.
Mm.
Sasa baadaye kama anavyosema yeye, sababu tulikuwa tunapenda kukaa mabenchi hivi ya mbele.
Yeah.
Yeye alivyofika alifikia benchi la nyuma kabisa. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa huko mbele hatukumuona, hata mimi sikumuona wala hata sikujua wala hata sikutarajia kama atakuja kanisani siku hiyo.
Mm. Okay. Sawa.
Wakati tunaendelea na mafundisho, ghafla nikasikia kule mbele mtumishi wa Mungu anasema anamuita sasa atoke kule aje huku mbele.
Mm. Okay.
Mimi nikaa nimechelewa kugeuka nani kuangalia nani anayeitwa. Ila yule mdogo wangu akageuka.
Yeah.
Akasema, shemeji yule pale baba Mary, hebu geuka umuone. Sasa wewe unasema nini? Akamwambia geuka umuone shemeji yule pale.
Ehe.
Nageuka hivi kweli namuona yeye. Kwanza nikabaki nimeduaa.
Alikuwa kwenye mwonekano gani?
Alikuwa yuko rafu rafu kwa kweli.
Mm.
Alikuwa yuko rafu rafu.
Okay.
Nikageuka, ni kweli nikugeuka hivi namuona ni yeye.
Mm.
Anakuja anasogea, bado nikabaki tu yani siamini kile ninachokiona mpaka anafika pale mbele.
Okay. Mm.
Kufika pale mbele akaanza kuulizwa majina yake, akajitambulisha. Baada ya kujitambulisha akaongea kidogo, wakati anaendelea kuongea ndio akaja yakalipuka.
Mm. Okay.
Jini mkubwa ambaye alikuwa akimsumbua sana, ambaye ndio alikuwa akiongoza wenzake, alikuwa akiitwa Darwesh.
Mm.
Ndio akalipuka na alikuwa na nguvu kweli.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri na yule baba naye mtumishi wa Mungu kwa kweli, na yeye Mungu yani katika maisha yake Mungu amemtumia kama chombo chake, amefanya kazi kubwa sana.
Mm. Mm. Sawa.
Yaani katusaidia wengi sana.
Okay, amen.
Wakaja na wengine kuanza kumshika na kuanza kufanya maombi. Baadaye yani ana kawaida moja, mkimshika sasa, msimuumize, shida sio yeye, vilivyomo ndani yake.
Mm. Yeah.
Acheni, anaambia sogeeni. Huwa kuna maombi huwa anayaombaga. Yaani kama mtu amepandisha mabani, baadaye nilikuja kumgundua yule makosa niliona hapa.
Mm.
Anasema mwacheni kwanza.
Mm.
Wakishamwachia huwa anamuomba Mungu.
Mm.
Anamwambia Yesu. Yesu akasema alikuwa anapenda kumuita Yesu ni kaka yake.
Mm.
Kaka yangu Yesu Kristo, ninakuomba tuma malaika wako wafunge minyororo mapepo yote yanayoleta vurugu kwa huyu mtu ndani yake, ili tufanye huduma kwa huyu mtu tuweze kumsaidia.
Mm. Sawa. Amen.
Akishafanya hivyo, yani kama alikuwa anarusha mangume, mateke nini, anatulia.
Mm.
Ila anakuwa katika hali ya kupandisha, lakini ile nguvu ya kuwatishia watu sijui kufanya vurugu ili aweze kukimbia inakuwa haipo tena.
Yeah. Haipo. Okay.
Kwa ndo hapo huduma ikaanza. Kweli wakaanza kutolewa mapepo mmoja baada ya mwingine. Ilibidi mpaka watu wengine kwanza wakafanyaje?
Mm.
Wakaondoka, tukabaki sisi wenyewe, maana ilichukua muda mrefu mpaka kuja kufunguka.
Sawa. Mm.
Baadaye yalipokuja kuondoka yale, yalipokuja kufunguka, akasimama, akajikung'uta yale mavumbi nini, kakalishwa chini, ndo akaanza sasa kuhojiwa.
Mm. Mm.
Sasa katika kuhojiwa ndo baadaye anaona na mimi niko katika miongoni mwa watu waliofanyaje, waliokuwepo pale.
Yeah. Mm.
Ndo akasema na huyu hapa nani, akamba huyu nani hapa unamtambua? Akasema nimemtambua huyu hapa ni mke wangu.
Mm.
Wakaniuliza mimi nikasema ni kweli.
Mm.
Basi baada ya hapo sasa ndipo yule baba baada ya kukaa kusikia historia yake akawiwa kumchukua na kumfanya mwanae wa kiroho.
Mm. Ah, sawa.
Ehe, ndo akasema sasa nitakusaidia ili ifike mahala uje usimame, heshima yako irudi huku ukiwa na nani?
Mm.
Ukiwa na Yesu Kristo.
Amen.
Wakamchukua. Baada ya kumchukua ikaonekana tatizo baadaye kwamba sehemu ya kuishi akawa tena hana, kwa sababu kule alipokuwa anakaa nao si ni Waislamu ambao walikuwa wanamsaidia.
Mm. Ah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo ikabidi pale yule baba akamuomba kwa kiongozi pale nani Father
Mm.
Tendwa, akamuomba kwamba naomba huyu kijana akae hapa mpaka atakapokuwa sawa.
Mm. Mm.
Yaani atakapokuwa sawa kabisa, amepona, yale matatizo yamemuisha, ndipo sasa tujue tunafanya nini kwa ajili ya maisha yake na familia yake, sababu walikuwa wanajua kwamba mimi naishi ni nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya hapo wakamchukua akawa anaishi pale kanisani. Kwa hiyo ndo akaanza kuwa anaishi kanisani huku akiendelea kupatiwa huduma pamoja na yule mzee.
Mm.
Alikwisha kupona, kwa huduma ambayo kubwa alikuwa anampa ni kumlisha maneno ya Mungu ili apate na yeye nguvu, ifike mahala na yeye aweze kusimama yeye kama yeye.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa akienda kwenye huduma, alikuwa akimtumia, anamtumia yaani sana alikuwa anamtumia kutoa ushuhuda.
Amen. Eh.
Yaani alianza utumishi wake yeye kwa kuanza kutoa shuhuda, anashuhudia watu, ndio alianzia hivyo.
Ah, sawa. Mm.
Ikafika mahala sasa wakamtafutia kazi.
Mm.
Kumtafutia kazi ilipatikana kwa sababu alikuwa anajua kuendesha magari.
Mm.
Kwa sababu wewe unajua kuendesha magari, basi kuna nafasi imepatikana ya kazi Muhimbili, ukaendeshe nini magari.
Mm.
Yeye akasema hapana, kwa huko nilipotoka, kwa jinsi nilivyo mpaka nilivyo sasa, mkisema mnipe kazi niende nikafanye kazi, bado sijaona kama tayari yani ile imani imekomaa ndani yangu kwamba tayari na Yesu Kristo naweza nikapambana na kila kitu. Nitashindwa, nitajikuta nimerudi kule nilipotoka.
Mm.
Mimi ninachokiona, naomba mnipeleke nikasomee uchungaji.
Sawa.
Nafikiri huko ndio itakuwa eneo langu mimi imara, litakaweza kunifanya nisimame imara na kushindwa na kuweza yani kuyashinda yote haya ya dunia ambayo niliamua kufanyaje kuyaacha.
Mm. Mm.
Basi wakamsikiliza. Baada hapo zikaanza process za kumpeleka chuo.
Sawa.
Ehe, akapelekwa chuo cha uchungaji pale Morogoro. Nakiwa naita Morogoro Bible College pale ndo alipoenda kuanza pale kusoma.
Mm.
Ndipo rasmi sasa akaanza kuingia kwenye utumishi kanisani.
Ah, okay. Sawa. Na tangu kipindi hiko, kwa sababu mara nyingi pia waga tunajua kwamba mtu anapotoka kwenye falme kama zile, mara nyingi sometimes huwa shetani anaweza asimwache vita vinakuwaga vinarudi rudi pia kidogo kidogo. Hakuna mashambulizi yoyote ambayo shehe kuyapata au mkayapata mkiwa mko pamoja?
Na mashambulizi yenyewe hayakomi.
Eh.
Mashambulizi hayakomi kwa sababu shetani yupo na shetani masaa 24 anazunguka kutaka kuhakikisha anaangusha watu.
Okay. Mm. Sawa.
Hasa na wewe ambaye ulikuwa upande wake ukatoka ukarudi kwa Yesu.
Mm.
Sasa wewe ndio anakuja mara yani maradufu ya wale wengine ambao bado hawajamjua Yesu.
Sawa.
Vita ilikuwepo vita kama hivyo kwa upande wa ndugu, kwa upande wa ndugu ilikuwepo.
Mm. Mm.
Bado pia kuna muda, nakumbuka pia kuna siku nilishawa, ilikuwa iko ni mchana tu, ilikuwa mchana, ilikuwa kama jioni jioni, nilikuwa niko nimelala kanisani pale ambapo alikuwa amepewa nani sehemu ya kuishi.
Mm.
Ilifika mara na mimi wamenichukua tukawa tuko wote pale kanisani.
Mm.
Sasa ilikuwa ni muda nimepumzika, nimelala ndani. Yeye yuko kanisani, wako na yule baba ambaye baba yake wa kiroho sasa.
Mm.
Wako wanafanya huduma ndani mle kanisani. Mimi nikawa nimepumzika niko ndani.
Ndio.
Nikajikuta nimefanyaje, nimepitiwa na usingizi. Baadaye ikaja sasa kama ndoto si ndoto, nikawa nikaona kama nimekabwa vile.
Mm.
Kukabwa na yani nilikuwa nimelala hivi chali. Nikawa naangalia hivi kwa juu kwa kuna neti. Juu ya neti ikawa naona kuna sura imekuja, yani kama ya Kiarabu Arabu amejifunga na nani kama vile wanavyovaga tamaduni zao.
Eh.
Akawa ananikaba sasa. Kunikaba sasa nikawa nahangaika ili nijikomboe.
Mm.
Akaniambia hivi, sasa tuone huyo Yesu unayemtumainia kama atafanyaje, atakuokoa hapa.
Mm. Sawa.
Yani hapa mpaka unakufa, utaona kama huyo Yesu unayemtumainia atakuja kukuokoa.
Mm. Okay.
Nikajikuta naanza yani natapatapa nahangaika yani huku na huku huku na huku.
Mm.
Wakati nahangaika huku na huku, nilikuwa hapo tayari na mtoto wa tatu.
Mm.
Huyo wakati na mtoto wa tatu nilikuwa na Biblia yangu moja hivi ndogo. Hiyo Biblia na mimi nilipewa zawadi na huyo huyo baba wa kiroho wa nani wa mchungaji.
Sawa. Mm.
Alinipa zawadi na Biblia fulani hivi ndogo. Sasa nilikuwa nimeiacha sebleni.
Mm.
Nilivyoiacha sebleni, yule mtoto alikuwa tayari ameshaanza kutembea.
Mm.
Akaenda akaiona ile Biblia. Alivyoona ile Biblia akawa akaishika mkononi.
Yeah.
Kuishika mkononi akajua Biblia ni ya nani? Ni ya mama. Moja kwa moja akawa amekuja katika chumba ambacho mimi nilikuwa nimelala. Muda huo mimi niko sasa ndio nimekabwa nateseka.
Sawa.
Alivyokuja yani nikasikia yani mlango tu kafungua, nikasikia mlango tu umefunguliwa pa. Alipofungua mlango akaja pale mpaka pale mbele ya kitanda.
Mm.
Akaambia, mama, Yesu wako huyu hapa ulimwacha sebuleni. Yaani kitendo cha kusema Yesu wako huyu hapa. Tayari wale yani kile kitu yani ile hali ambayo ilikuwa imenitokea ya kukabwa na hivyo vyuma ambavyo hata sivielewi wakapotea hapo hapo. Ndipo na mimi nikafanyaje sasa, nikainuka na kukaa.
Amina, amina. Aisee, pole sana. Kwa hiyo Yesu alikutumia msaada kwa staili hiyo.
Kwa staili hiyo alitumia mtoto.
Sawa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana, si mimi pamoja na watazamaji pia. Tukushukuru sana mama, lakini pia tumshukuru mchungaji kwa ushuhuda umekuwa ni mzito, lakini kiu ya watu pia ilikuwa ni kumsikia mama. Nafikiri watu sasa kwa sababu wametazama. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nafikiri kama kuna mengine, kwa sababu namba za simu ziko hapa za mtumishi wa Mungu kwenye screen hapo. Kwa mengine nafikiri mtumishi watakupigia watu wenyewe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina. Labda tuongee pia kidogo. Kuna yule binti. Sawa eh? Ehe, ambaye pia nafikiri si yupo.
Yupo yupo.
Lakini pia sasa mimi tulikaa jana tukazungumza na mchungaji, lakini wazo lilikuwa ni langu.
Umestopisha.
Sijastopisha. Naongea ili pia watu wasikie.
Okay.
Ehe, kwa sababu kuna zile haki za watoto na hata hizi mitandao kwa mfano hizi za kijamii hizi YouTube na zenyewe huwa zina sera zake. Sera kuhusiana na watoto na nini. Kwa hiyo sio vizuri kurekodi nini. Kwa mfano kama YouTube pia wana kama channel kama ya kwetu kama hii ambayo haihusiani na watoto, hutaki kuweka mtoto pale. Kuna channel zinaitwa YouTube Kids ambazo kama iko made for kids ndio unatakiwa uweke kuhusiana na watoto. Kwa hiyo kuna sheria na sera fulani, lakini hata katika hali ya kawaida kwa sababu watoto pia wenyewe wana haki zao. Kwa hiyo sisi tunaweza tukarekodi hapo kwa mapenzi yetu, lakini ukashangaa baada ya muda fulani kakua akaona, ah, mbona hili jambo mimi sikulipenda. Umeona? Kwa hiyo mtoto yupo, lakini tulivyowaza hilo tukaona itakuwa sio vyema sana. Kwa hekima, kwa sababu tumempata mama, nafikiri mama amewakilisha vizuri, kwa sababu hata angekuja mtoto kwa sababu ya umri wake sidhani hata kama kumbukumbu anayo vizuri ya yale matukio. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuanzisha kwa hili grupu la WhatsApp ambayo ni huduma ya Mchungaji Cosmas, lengo letu sisi na mama tuweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo ninawaalika wale ambao bado hawajanitafuta wanaweza kunitafuta kwa namba hizo ambazo zinapita hapo kwenye skrini. Hizo zote ni namba tunazitumia mimi na mama. Hizo namba zinazoonekana hapo kwenye skrini wanaweza wakanitafuta mimi na mimi nikawaadi, wakaingia kwenye grupu letu la WhatsApp ambalo ni mahususi kwa ajili ya huduma ya Mchungaji Cosmas. Lakini pia ninawashukuru wale ambao wamekuwa wakipiga simu wakiguswa na huduma yetu, watu wa maeneo mbalimbali, ikiwemo Marekani, ikiwemo kule Sweden, ikiwemo Uswisi, lakini Kenya na Tanzania kwa ujumla. Tumekuwa tunapata simu mbalimbali kwa watu mbalimbali, na mara ya mwisho kuna mama alitupigia simu kutoka Sweden akiwa na kijana wake ambaye alikuwa anahitaji kufanyiwa maombi. Alikuwa anaenda kwenye interview kule Ujerumani, na Mungu kweli amesaidia, tulifanya maombi na kwa neema ya Mungu yule kijana alikwenda akafanya interview na akawa amefaulu kwenye ile interview. Kwa hiyo huduma yetu inapatikana kwa namba hizo tu ambazo nimezionyesha hapo, lakini namba yangu ya WhatsApp ni hiyo ya Airtel. Maana hapo kuna namba mbili, kuna Voda na kuna ya Airtel. Hiyo ya Airtel ambayo ni 07830570 mwisho 55, hiyo ndio ambayo iko WhatsApp. Muda wote unaweza ukanitafuta kwa hiyo namba 0783 05 70 55, namba ya Airtel. Kwa hiyo grupu hilo tumelianzisha na linaitwa hivyo hivyo Huduma ya Mchungaji Cosmas, ambapo tunashirikiana mimi pamoja na mama na watumishi mbalimbali ambao wananisaidia huduma. Lakini kwa neema ya Mungu pia tunategemea kwa wale ambao watatualika, tuko tayari kutumika. Umesikia Davista?
Amina.
Sisi tuko tayari kutumika.
Amen.
Kwa namba hizo hizo ambazo zinaonekana kwenye skrini, endapo utahitaji huduma ya maombi na maombezi, iwe unahitaji maombi na maombezi, ukitutafuta kwa namba hizo unatupata. Na mara nyingi huduma hii ya maombi na maombezi ninaifanya na huyu huyu mama.
Amina.
Kwa nini naifanya na huyu huyu mama? Tangu lile tukio la mimi kushindwa kumpeleka mtoto kwa mganga aende akafe, niliamini kabisa kwamba Mungu alimtumia huyu mama pamoja na mtoto mwenyewe. Hata binti yangu mwenyewe ambaye nitakiwa nimtoe sadaka, tangu hapo kweli ameendelea kufanyika baraka.
Amina.
Ni mwimbaji wa kwaya, anaimba kwaya na ni binti ambaye analipenda kanisa, lakini mama pia sasa amepamba moto kwenye huduma ya maombi na maombezi.
Amina.
Na anapambana kweli, anaombea watu akishirikiana na mimi. Kwa hiyo mkitutafuta, hata ukiwa unahitaji kuongea na mama moja kwa moja kwa namba hizo hizo unampata mama mchungaji. Kama una jambo la kumuuliza ambalo ni baina ya wewe na yeye tu, mimi nakuruhusu, unaweza ukampigia ukamuuliza akakueleza na akakushauri, kwa sababu tumeibeba hii huduma mimi na mke wangu.
Amina.
Kwa hiyo mialiko tunapokea mimi pamoja na yeye mwenyewe mama mchungaji kwa maeneo mbalimbali. Na mpaka sasa ratiba yangu inaonyesha tarehe 7 mwezi huu wa 4, tarehe 7 mwezi huu wa 4 nitakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili pale Sumbawanga.
Sawa.
Nimeipokea hiyo ofa ya kwenda Sumbawanga kwa sababu huko huko Sumbawanga tunataka twende tukamtangaze Yesu. Maana kama wachawi na washirikina wako kule kwa wingi, basi watakwenda kukutana na nguvu ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo tutakuwa na mkutano utakaoanza tarehe 7 mpaka tarehe 14 mwezi wa 4.
Amina.
Lakini pia tuna ziara ya kwenda Kongo. Huyu askofu ambaye ni Baba Askofu Tendwa ambaye yuko Kongo kule DRC, ambapo anapatikana pale Kalemi.
Sawa.
Yeye baada ya kuwasiliana na mimi siku za karibuni, basi ameamua tu kunipa mwaliko. Kwa hiyo nategemea baada ya mkutano wa Sumbawanga nitakuwa na huduma nyingine Kalemi, Kongo.
Sawa.
Kwa hiyo endeleeni kuniombea sana kwenye hiyo huduma. Mimi napokea mwaliko kila nchi, kila wilaya, kila mkoa na taifa lolote lile nakwenda. Kwa lugha yoyote mimi nakwenda kwenda kutoa huduma, iwe vijijini iwe mijini.
Amina. Amina.
Lakini wito wangu tu ni kwamba ninawasihi watu wawe tayari kututafuta wakati wote, watupe mialiko twende tukashuhudie kwenye makanisa yao. Na mama mchungaji yupo, na maana kwamba safari zote mkituhitaji tuje na mama. Najua kuna baadhi ya vitu hapa vingi tu hajavisema kwa sababu ya muda. Naamini kwamba mkimuhitaji aje naye anakuja, na mimi naweza nikaja tukafanya huduma. Ya kwangu yalikuwa ni hayo. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Huduma yetu ambayo inapatikana WhatsApp ya huduma ya Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi, tunafanya huduma masaa yote wakati wowote. Hata kama unaweza ukanitafuta, labda una jambo fulani ukawa hukunipata, labda wakati mwingine niko na huduma faraga sehemu, unaweza ukaacha tu ujumbe. Baadaye mimi nikirudi nakuta umenitafuta, tutazungumza, nitakusaidia, nitakushauri. Na msaada huu tunaweza tukautoa kwa mtu yeyote, kwa mazingira yoyote, kwa sababu anayetuwezesha ni Mungu.
Amina.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi nawatakia baraka nyingi na tele sana katika maisha yenu mlionayo huko mliko, popote mlipo, iwe Sweden, iwe Marekani, iwe Uswisi, mataifa yote. Unajua Davista, channel yako ni kubwa. Channel yako ni kubwa, inafika maeneo mengi, na nataka tu niseme kwamba watu waendelee kumfuatilia Davista.
Amen. Amen.
Ana karama kubwa sana, na mahojiano au interview anazozifanya anazifanyia utafiti kwanza kujua ukweli wa hayo yanayosemwa kabla hajaja kufanya interview.
Amen.
Ni mtu ambaye hakurupuki tu, ni kijana yuko makini, na sisi tumeyatoa haya. Na mimi nataka tu niseme kwamba channel hii na mambo mengine na naendelea kukuombea kama nilivyokuambia, narudia kusema natamani baada ya muda mfupi umiliki chombo kikubwa cha habari.
Amina.
Amina. Lakini pia Mungu atayafanya hayo kwa wakati.
Nitamiliki kwa jina la Yesu. Amina.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amen, amen.
Naomba tuombe.
Sawa.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru sana kwa yote mema ambayo umetuwezesha. Tumeenda kuzungumza ushuhuda juu ya maisha ambayo umetuvusha, jinsi ambavyo ulitupitisha mimi na familia. Baba, katika jina la Yesu tuseme nini zaidi ya kukushukuru wewe, kukurudishia heshima na utukufu Bwana. Sante kwa ajili ya yote tuliyoyazungumza, lakini tunaomba ulinzi wa kimungu ukaendelee kuambatana pamoja nasi katika huduma hii na utumishi ambao Yesu Kristo ametuitia. Sante kwa yote, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.